Kata Mpandangindo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshughulikia mambo yafuatayo. Kijiji cha Liweta, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeboresha shule ya msingi Liweta kwa kuwapa shilingi milioni 100 ambayo imetumika kwa ajili ya kuboresha majengo na miundombinu shule ya msingi Liweta. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa daraja linalounganisha barabara ya kwenda Litonga kiasi cha shilingi milioni 446,000 zimetumika na daraja limejengwa kisasa kwa ubora mkubwa kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeboresha pia zahanati hapo Liweta, tumeingiza kiasi cha shilingi milioni 60,450,000 kwa ajili ya kuboresha miundombinu zahanati ya Liweta. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa mradi wa maji kiasi cha shilingi milioni 635 kimetumika na kimetolewa kwa ajili ya kuboresha na kujenga miundombinu ya maji ili wananchi wa eneo hili waweze kupata maji safi na salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha ruzuku shule ya msingi walipata shilingi milioni 5,280,000. Hii ni kwa ajili ya shughuli za uendeshaji pale kwenye ile shule ya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, namba 2, kijiji cha Mpandangindo. Kijiji cha Mpandangindo umefanyika ujenzi mkubwa wa ghala la kuwekea ya kutunzia mazao ambayo limegharimu shilingi milioni 500,270,000. Lakini pia ujenzi wa vyoo shule ya msingi Mpandangindo nao pia tuliwapa milioni 52. Kijiji cha Kitulo, Mheshimiwa, pale kuna mradi zahanati yetu ya Kitulo tumeingiza shilingi milioni 74,253,000, lakini pia tutaendelea kuingiza fedha nyingine mpaka zahanati itakapokamilika kwa 100%. Namba 4, taasisi ya Lupunga Sekondari, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa tumetoa shilingi milioni 40. Lakini pia ujenzi wa nyumba ya mtumishi tumetoa shilingi milioni 37. Ukamilishaji wa hosteli tumetoa shilingi milioni 25. Elimu bila malipo tumetoa zaidi ya shilingi milioni 21,394,420. Kwa kipindi hicho jumla ya miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 23,874,420 zimetekelezwa katika kata ya Mpandangindo. CCM oye! Mheshimiwa, pia katika kata ya Mpandangindo, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumefanikiwa kusambaza umeme katika vijiji vyote vitatu, Liweta, Mpandangindo na Kitulo. Na kwa sasa watu wa REA wanajiandaa kwa ajili ya kumalizia mchakato wa umeme kwenye ngazi ya vitongoji. Kwa hiyo tunaamini, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wowote kuanzia sasa shughuli ya kupeleka umeme kwenye vitongoji inaanza na itaendelea kwa ubora mkubwa, na tutahakikisha kila kitongoji wanafikiwa na huduma ya umeme.